Margaret Simwanza Sitta, atafuatana Mheshimiwa Amandus Julius Chinguile, Mheshimiwa Abeid Ramadhani Ighondo ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hoja iliyoko mezani. Kwanza kabisa naunga mkono taarifa nzima ya kamati hii na niseme wazi kwamba na mimi pia ni mjumbe wa kamati ya TAMISEMI. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa aliyofanya hasa hasa kwa upande wa elimu, wa afya, barabara na mengi ambayo ameyafanya kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Hongera sana Dr. Samia. Lakini pia niishukuru na serikali anayoiongoza kwa kumpongeza Mheshimiwa Mchengerwa, naibu mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa idara mbalimbali na vitengo. Hongereni kwa kazi kubwa sana mnayofanya. Mheshimiwa, mimi naomba Mwenyekiti, naomba niunge mkono kipengele kimoja hapo ambacho wenzangu waliotangulia wamekiongea kwa uchungu na kuonesha ukweli kwamba kinahitajiwa kufanyia kazi, ni swala la barabara vijijini. Mheshimiwa, TARURA ni na muhimu sana kufanya kazi kwa bidii, na niipongeze pia TARURA kwa kweli inafanya kazi kubwa, na inafanya kazi kubwa kutokana na uwezo wanaopewa na serikali. Kipindi hiki cha mvua, barabara nyingi za vijijini zimeharibika, na kwa msingi huo naunga mkono maazimio yaliyotolewa na kamati yangu kwamba serikali itoe fedha ili barabara zilizoharibika zitengenezwe haraka iwezekanavyo. Tunaiomba serikali yetu sikivu kweli itenge fedha haraka sana ili TARURA iweze kutengeneza barabara ambazo sisi wote ni mashahidi kwamba mvua aliyotupa Mwenyezi Mungu mwaka huu zimeharibika, kwa hiyo zinahitajiwa kurudishiwa madaraja na kadhalika, ili zifanye wananchi wa vijijini hata na mjini pia waweze kufanya kazi zao kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija nirudi kwa upande wa elimu. Unapozungumzia shule ni walimu na wanafunzi. Yale mengine yote yanayoongezeka, madarasa na nini, ni kusaidia ili elimu itolewe vizuri, lakini unapozungumzia elimu ni walimu na wanafunzi. Hata ukiangalia kazi kubwa aliyoifanya Dr. Samia ya kujenga madarasa, kwa kweli ni kazi kubwa sana, lakini inahitaji walimu. Na kwa msingi hiyo nilikuwa naomba nichukue nafasi hii pia kuunga mkono maazimio yaliyotolewa na kamati kwamba serikali ifanye iwezavyo walimu wapatikane ili miundombinu iliyojengwa na Mheshimiwa Dr. Samia ya madarasa na kadhalika iweze kutumika iwezekanavyo. Na ukiangalia walimu hasa hasa vijijini wanakaa mbali sana, na ndio maana utaona neno linatumika mara nyingi, shule shikizi. Zile shikizi ni mahali katikati ambako hakuna shule, hakuna vijiji, wanafunzi wanatembea mwendo mrefu, na kwa msingi hiyo wananchi wanakuja na wazo kwamba hapa tunaanzisha shule shikizi na serikali au halmashauri inaunga mkono. Sasa mimi nilikuwa nasema kwamba madarasa ya walimu madarasa ya wanafunzi yanapatikana, tatizo linakuja nyumba za walimu. Wapange wapi? Nyinyi wenyewe mnafahamu maeneo ya vijijini, wapange nyumba wapi? Na kwa kipindi kama hiki cha mvua kilichopita, walimu wamepata tabu sana kwenda mwendo wa mbali, apigwe na mvua ili afike kwa wakati afundishe. Kwa hiyo mimi naunga mkono azimio lililozungumziwa hapa la kuwa serikali itenge fedha maalum kwa ajili ya nyumba za walimu ili wakae karibu na shule. Na mimi napongeza ile wazo la 2 in 1 au 3 in 1 ile ambayo itawezesha nyumba kupatikana nyingi iwezekanavyo ili walimu waweze kufika sehemu za kazi kwa urahisi. Lakini pia kuna jambo ambalo linazungumziwa sana hapa kwamba walimu wengi wamejazana hapa, walimu wengi wamejazana hapa. Sio kosa lao. Ombi langu mimi kwa kuunga mkono kamati yetu ni kwamba zitengwe hela za kusawazisha au wanaita msawazo, ili walimu walioko sehemu ambao wako wengi basi wasogezwe sehemu zingine ambao kuna uhaba, lakini huwezi kumhamisha mwalimu bila kumtengea fedha za uhamisho. Kwa tunaomba serikali itenge fedha maalum kwa ajili ya kuleta msawazo mzuri, walimu waweze kusambaa maeneo yenye mahitaji. Lingine ambalo ni la muhimu sana ni swala la vyoo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna tatizo kubwa sana la vyoo. Kwa mfano kama vile sisi Urambo kuna uhaba wa vyoo, matundu ya vyoo zaidi ya 1411. Na mimi naona Wananchi wana haki yao kabisa. Mahali ambako wanaanzisha kwa mfano shule shikizi, ni kwamba wanafunzi wanatembea kwa mwendo mrefu, na la kwao kubwa kabisa ni kwamba kuwe na darasa la kuanzia, sawa. Lakini wakichanga fedha, wananchi kama tunavyojua uwezo wao, darasa likiisha kunakuwa hakuna hela tena za vyoo. Kwa mimi nilikuwa naomba tuangalie utaratibu gani ambao tunaweza kuweka nyumba, shule zinapojengwa waanze kwanza na vyoo, kwa sababu tunaanza madarasa, madarasa kisha kunakuwa hakuna vyoo, na si vizuri wanafunzi wakaenda shuleni kwenye madarasa lakini hakuna vyoo. Kwa hiyo naomba tuweke mkakati maalum wa kuwa na vyoo wakati shule mpya zinapojengwa. Na lingine ambalo nisingependa ni malize bila kulizungumzia ni swala za taulo za kike. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuja kugundua kwamba halmashauri zenye nia nzuri zinatenga fedha kwa ajili ya taulo za kike, tukijua kwamba familia nyingi hazina uwezo na hili ni tatizo ambalo linawakwaza wanafunzi wa kike kuhudhuria shuleni wakati fulani fulani. Kwa ombi langu mimi ni kwamba taulo za kike zitengewe bajeti ili watoto wetu wa kike waweze kusoma kwa vizuri na waendelee na masomo kama kadri iwezekanavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeweza kusema maneno mengi, lakini kamati yetu imeleta taarifa nzuri na tutashukuru kwamba tuone utekelezaji wake. Wajumbe wa kamati wameshasema kabisa, safari ijayo tuandike tena maazimio kama yale ya kwanza ya kutengeneza, yaani hayakufanyiwa kazi. Kwa tuiombe kabisa serikali ichukue yale maazimio yafanyiwe kazi ili mwakani basi mambo yaendelee vizuri, kutokana na jitihada kubwa aliyofanya Dr. Samia ya kuleta maendeleo, lakini hatua zichukuliwe ili yale mama aliyoamua kuyatendea haki ya kuleta maendeleo ya haraka basi yaweze kutekelezeka. Baada ya kusema hivyo, naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana Mheshimiwa.